الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ربك بظلام للعبيد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotujalia tukawa twaishi katika afia na twaishi katika uzima na twaishi katika amani. Pamoja na yote hayo tukawa twaishi katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa neema kubwa kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yoyote ambaye kwamba hamtambui Mola wake, hamjui muumba wake, hatekelezi haki za Mola wake, huyo huwa hana tofauti na wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wakiwa ni ghairu mukallaf. Hana tofauti na wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba hawana akili wala hawana taklif ya kisharia. Pale wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amekuchagua, amekufanyia istifa ya kuweza kumtambua yeye na kuweza kutekeleza haki yako kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwabudu, haki ya kumtii, haki ya kuepuka yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza usiyafanye, basi hiyo inakuwa wewe ni katika wale ambao kwamba wameweza kutekeleza yale malengo au matarajio ambayo kwamba umeweza kuletewa au kuja nao hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya kuwa sijawaumba majini na wanadamu illa aqiba au mwisho wa kuwaumba ni waweze kunitambua mimi na kuniabudu bila ya kunishirikisha na yoyote, na kuniabudu bila ya kuwa nitamwabudu Mwenyezi Mungu. Riziki nitaitoa wapi? Nitamwabudu saa hii nifunge duka langu, saa hii niache kazi zangu, kisha mimi nitatoa wapi kula? Ma uridu minhum min rizqin, la uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna budi Waislamu tuweze kuregesha shukrani kama hizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwati fillah, tuko katika ulimwengu ambao kwamba umechefuka, ulimwengu ambao kwamba hakuna miondoko ya Kiislamu, ulimwengu ambao kwamba tumeweza kusahau Mambo ambayo kwamba yanayotupasa kama Waislamu na kama wanadamu. Pana mambo fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyafanya kama asas ya huu ulimwengu kuweza kusimama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad aqama hadha al-kawn ala asasin min al-adl. Huu ulimwengu umesimama kwa misingi ya uadilifu, kwa maana ya kwamba uadilifu ndiyo kila kitu katika ulimwengu wetu, katika mujtama wetu, katika maisha yetu. Bila ya al-adli hakuna chochote ambacho kwamba kitaweza kwenda sawa. Bila ya uadilifu hakuna jambo lolote ambalo kwamba litaweza kunyoka, si jambo la dini wala jambo la dunia, kukiwa kutokosekaniwa nini? Uadilifu. Kwa sababu bil adli qamat as-samawati wal ardh, kwa kupatikaniwa uadilifu ndiyo sababu kubwa ya kusimama mbingu na ardhi. Kwa nasi ya Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman aeleza kwamba was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bilqisti wala tukhsiru al-mizan. Was-samaa rafa'aha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza utendakazi wake ni kwamba ameweza kuziangatisha na kusimamisha mbingu, wa wadaa al-mizan, ambao kwamba wad'u al-mizan ndio sababu ya raf'i samawati wal ardh, ndio sababu ya kuangatishwa mbingu na ardhi au kustakiri mbingu na ardhi, ni kwa sababu kupatikaniwa mizan al-adl, alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bilqisti wala tukhsiru al-mizan. Ikhwati fillah, baada ya kujua yote haya na kuthubutu ya kwamba ulimwengu hauwezi kuenda bila uadilifu, ndio tunakuja katika maudhui yetu ya leo ambayo kwamba tutayazungumza katika khutba au katika mimbar, nao ni adh-dhulmatu wa aqibatu adh-dhalimin, Dhulma na mwisho wa wenye kudhulumu wana mwisho gani? Dhulma ni nini? Dhulma iko vipi? Ambao kwamba tuko katika zalma ambazo kwamba kila mmoja hulalamika, twadhulumiwa, twadhulumiwa, watoto walalamika wadhulumiwa, wake majumbani wadhulumiwa, wanyonge wadhulumiwa, aliye juu humdhulumu aliyekuwa chini yake. Sasa tuzungumza hatari ya dhulma ni nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadith iliyokuwa sahihi alimtuma Sayyidina Abdullah ibn Rawaha aende Khaybar khalisan, aende Khaybar kwa kazi ya kuweza kuenda kuchukua masala ama kufanya vipimo vya zaka za mitende, kazi kama hizo. Alipokuwa ameenda Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, na Khaybara ilikuwa ni mji ambao kwamba wakiishi ni Mayahudi. Mtume alipoingia Madina alikuwa akiishi na Mayahudi ndani ya mji wa Madina kama Bani Quraidha, Bani Qainuqa, Bani al-Mustalaq na wengineo, akiishi nao katika mji wa Madina. Mtume akamtuma Sayyidina Abdullah ibn Rawaha aende kule Khaybar afanye masala kama hayo. Alipokuwa amefika Khaybara, Mayahudi kama wale wakataka kumpatia rushwa, aradu an yabdhulu lahu arrashwata, wakataka kumpatia rushwa ili Sayyidina Abdullah ibn Rawaha aweze afanye vile wanavyotaka wao, kwa maana majibu ayatoe vile wanavyotaka wao. Sayyidina Abdullah ibn Rawaha akawaambia Mayahudi, ya a'da Allah, enyi maadui wa Mwenyezi Mungu, je, Mwataka kunipatia mimi rushwa? Wallahi laqad ji'tukum min indi ahabbi nnasi ilayya, mimi nimewajieni nyinyi kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni ahabbu nnasi ilayya, ni mtu ambaye kwamba anayependekeza zaidi kuliko watu wote. Wala antum abghadhu nnasi ilayya min ikhwanikum alqirada wal khanazir, wallahi na nyinyi Mayahudi ni wenye kuchukiza zaidi katika moyo wangu, maana nawachukia zaidi kuliko hata ndugu zenu ambao kwamba ni alqirada wal khanazir. Lakini akawaambia ya kwamba wama yahmiluni hubbi iyahu wala bughdhi lakum an adhlimakum. Abdullah ibn Rawaha awaambia Mayahudi, kule mimi kumpenda mtume sana na kule kuwachukia nyinyi sana hakunipelekei niweze kuwadhulumu. Sikuwa nawachukia ni wadhulumu, la, au sikuwa nampenda mtume sana na nyinyi ni maadui wa mtume ni nini? Ni wadhulumu. Dini yetu haitufundishi dhulma. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wama rabbuka, hakuwa mola wako bidhallamin lilabid, kainan man kana, musliman kana au mushrikan au kafiran, yoyote atakayekuwa, maadamu ni abdi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharia ya Kiislamu haikuruhusu kufanya dhulma kwa mtu yoyote. Kaif leo tuwe Waislamu kwa Waislamu tutaweza kudhulumiana? Katika hadithi kama hii ya Sayyidina Abdullah ibn Rawaha tunapata mawqif muhimu sana. Awaambia ya kwamba mimi nimekuja kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni ahabu nnasi ilai, na nyinyi mahshara alyahud ni abghadhu nnasi ilai, lakin hubbi li rasulillah wa bughdhi lakum la yahmiluni an adhlimakum, hainipelekei mimi ni wadhulumu kwa kuwa nyinyi si Waislamu, hainipelekei mimi ni wadhulumu kwa kuwa nyinyi ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Mayahudi wakwambia bihadha qamat as-samawati wal ard, kwa huu uadilifu tunauona kwako wewe ndio sababu kubwa ya ulimwengu kuwepo, ndio sababu kubwa ya watu kuweza kuishi katika nini? Katika ulimwengu. Aksi mafhum inakuja ya kwamba lau ulimwengu utakosa uadilifu, ulimwengu utaishi katika dhulma, watu kudhulumiana, basi tutakuwa twaishi katika maisha magumu sana, twaishi katika shida nyingi sana, huyu amdhulumu huyu na mwingine amdhulumu mwingine. Ikhwati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha dhulma. Ayat kathira zimekuja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha namna gani ameweza kuiharamisha nini dhulma. Aya tuliyoitangulia kuisoma, wama rabbuka bidhallamin lilabid wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Inna Allaha la yadhlimu annas walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, Mwenyezi Mungu hadhulumu watu. Wama dhalamnahum walakinnahum dhalamu anfusahum, hatukuwa dhulumu, hakuna anayedhulumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ni kitu kibaya sana katika mujtama. Labda tujiulize ni nini dhulma? Dhulma ni kitu gani? Taarifu ya dhulma ni nini? Tuweze kuifahamu. Labda mtu hufanya hajui kama hili ni dhulma, labda mtu yuaishi katika dhulma na hajui kuwa hii ni nau'un mina dhulma. Dhulma wanawazuoni watueleza ni kwamba adh-dhulmatu ni wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi. Dhulma ni kueka kitu sehemu ambapo kwamba sipo. Uchukue kitu uweke sehemu ambapo kwamba hapastahiki kuwekwa, hiyo moja katika dhulma. Au dhulma ni atasarrufu fi ma la yajuzu laka atasarrufu fihi, ni kutumia kitu ambacho kwamba hufai kukitumia.
Kwanza ni uweke kitu sehemu ambapo kwamba hakistahiki kunini kuwekwa. Ala sabili almithal, tunao viongozi, uchague kiongozi ambaye kwamba hafai kuchaguliwa, ni moja katika anwaa za dhulma. Wajua wewe huyu ni dhalim, huyu adhulumu umma, huyu ni mbaya, lakini kwa kuwa kwa ajili ya maslahi yako, kwa ajili ya maslahi yako ya binafsi, kwa ajili ya maslahi yako amekupa kitu, kwa ajili labda ni ndugu yako, ukakhiari wewe umchague yeye, wengine waumie. Ni moja katika sampuli za nini? Za dhulma. Wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'i, huyu hafai hapa, hafai kuweko, huyu hastahiki kuwa kiongozi, asichaguliwe. Lakini unapomchagua kiongozi ambaye kwamba na wewe una hakika huyu hafai, ni moja katika njia za nini? Za kudhulumu mujtama, ni moja katika njia za kudhulumu jamii, ni moja katika njia za kudhulumu nchi yako au kudhulumu lile eneo ambalo kwamba wewe upo. Moja katika taarifu ya dhulma. Au taarifu nyingine ni kutumia kitu ambacho kwamba hufai wewe kukitumia. Kitu chochote ambacho kwamba hufai, si ruhusa kukitumia, unapokitumia unakuwa umefanya nini? Umefanya dhulma. Ikiwa ni kula mali ya watu, ikiwa ni kusema watu vibaya, ni kuchefulia watu majina, ni kufanya kadha wa kadha wa kadha, zote zinaingia chini ya taarif ya dhulma kama hii ambayo kwamba wana wazuoni wameweza kunini kutueleza. Kwa maana shay la tamlikuhu, shay laysa min haqqika an tatasarrafa fihi. Hii ndio dhulma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza katika Al-Qur'anul Karim na katika ahadith Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametutilia tahdid na tandid na nakal ya kwamba tusitumie au tusifanye au tusivaane na mambo kama hayo. Ikhwati fillah, wanawazuoni wamekuja kuigawa dhulma sehemu tatu. Wanazuoni wameigawa dhulma sehemu tatu. Pana dhulma ambayo kwamba ni adh-dhulmu al-akbar, dhulma kubwa. Dhulma kubwa wanazuoni wasema ni al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana wamwabudu Mungu pamoja na kuamini kusaidika na mtu mwingine, kwa maana una mtu mwingine ambaye kwamba wamuamini asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabili mithal, kuenda kwa makohani, kuenda kwa wachawi, kuenda kwa waganga, kuenda kupiga maramli na mambo mengine yote hayo yaingia chini ya dhulma kubwa, ambayo kwamba dhulma kama hii Saidina Luqman alipokuwa anamuhusia mtoto wake akimwambia, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, alipokuwa Luqman anamwambia mwanae huku akimpa mauidha, huku akimpa wasia, huku akimpa irshad kwamba la tushrik billah ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim. Na dhulma kama hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehei mpaka kwa tauba ambayo kwamba ni nasuha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu ambaye kwamba anaweza kumshirikisha. Madhambi mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe kupitia istighfar, anasamehe kupitia hasanat ambazo kwamba waweza kuzifanya. Innal hasanat yudhhibna sayiat, illa sayiat ambayo kwamba au dhunub ambayo kwamba ni za ishrak billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ya pili ya dhulma, sampuli ya pili ya dhulma ni dhulma ambayo kwamba ni dhulmu linsani linafsihi, mwanadamu kujidhulumu mwenyewe. Kujidhulumu mwenyewe ni vipi? Kujidhulumu mwenyewe ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Faminhum dhalimun linafsihi Katika wale watu ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuwaeleza, mmoja ni dhalimun li nafsihi, mmoja ni muqtasid, mwingine ni sabiqun bil khairat. Sasa huyu dhalimun li nafsihi ndiye yule ambaye kwamba labda yeye haswali, ameacha kuswali, amejidhulumu, hamtii Mwenyezi Mungu, ni dhulma, wajidhulumu wewe mwenyewe, wafanya makosa haya na yale. Kisha pana dhulma ambayo kwamba ni baina ni dhulmu linsani lighairihi, mwanadamu kuweza kumdhulumu ndugu yake, mwanadamu kuweza kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis? Je, mwamjua ni nani muflis? Mtu aliyefilisika, mtu ambaye kwamba alikuwa na uwezo, alikuwa na chake, alikuwa anajitegemea, lakini afikiwe na hali akawa hana chochote, anatafuta wa kumsaidia. Je, mwamjua muflis ni nani? Masahaba wakamwambia, almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar. Muflis kwa nadharia yetu au kwa maono yetu au kwa mafhumu yetu ni mtu asiyekuwa na pesa ndiye muflis. Asiyekuwa na pesa ndio tumuita nani? Muflis, maskini yule amefilisika. Mtume asema la, muflis ni yule ambao kwamba yati yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, atakuja na swala zake, alikuwa ni khamsu salawat, wa siyam, haachi kufunga sunna zote, Alhamisi, Jumatatu, ayamul bidhi, ayamu sudi. Yeye ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni sawam, ni qawam. Wa zakatin, atakuja na zaka kila mwaka, lazima apige hisabu za zaka, atoe zaka, sadaqat. Lakini kisha atakuja waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema licha kwamba amekuja na mema yote hayo, lakini atakuja na kasoro nyingine, atakuja na mambo mengine. Qad daraba hadha, amempiga huyu, huyu kuja kumshtakia Rabbi, huyu alinipiga. Ona, wa akala mala hadha, ya Rabbi, huyu alikuwa anamdai, licha kwamba alikuwa ni tajiri nini, lakini alikuwa anamdai ya Rabbi. Au wa akala mala hadha, ya Rabbi, huyu alikuwa ni kiongozi akila pesa zetu, ya Rabbi, huyu alikuwa akipewa basari huyo kutugawia, akitoa tu kwa familia yake, zingine akitia nini mfukoni. Ya Rabbi, mimi alikuwa ni yatima, huyu akila mali yetu huyu. Wa akala mala hadha wa qadhafa hadha, amemsingizia huyu, ya Rabbi, mimi nilikuwa ni mtu mwenyewe nikikaa na shughuli zangu, huyu alikuja kunichafulia jina, ya Rabbi, alisema mimi ni mzinifu, ya Rabbi, huyu alisema mimi ni mushrik, ya Rabbi, huyu alisema mimi ni mnafiq, ya Rabbi, huyu alisema mimi ni kafiri kwa sababu ya hawa yake tu, ya Rabbi. Wa qadhafa hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amweleza muflis ni nani, asema Mtume fayu'ta min hasanatihi, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, tachukuliwa yale mema yake, apewe huyu, apewe na huyu, apewe na huyu, hatta la yabqa minhu shay, mpaka asibakiwe na chochote. Ona, yachukuliwa maovu ya wale sasa, fayutraha alayhi, aimezewe yeye, thumma yutraha fi nnar au kama jaa fi alhadith, kisha yeye aingizwe wapi? Aingizwe motoni. Huyo ndiye muflis. Kwa hiyo tutahadhari sana kula mali ya watu, tutahadhari sana kumdhulumu ndugu yako, tutahadhari sana kuweza kuchafuliana majina. Leo imekuwa ni jambo la rahisi sana, leo ni jambo rahisi, wasikia fulani hutukanwa, na wewe uamue tu uanze kumtukana. Mbona wamtukana? Kwa sababu ya tukano. La, amekufanya nini kama wewe? Je, amewahi kukudhulumu wewe binafsi? Je, amewahi kufanyia wewe maovu? Wewe leo wamtukana tu, labda ule anayemtukana ana mambo yake binafsi na yeye.
Siku ya Kiyama ataenda kusimamisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, huyu alikuwa akinisema vibaya, huyu alikuwa akinisingizia mambo ambayo kwamba sina. Ndio wakadhafa hadha wa akala mala hadha, ya Rabbi, huyu alinipiga, ya Rabbi, huyu alinifunga bila ya sababu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, tutahadharini sana katika kitu kibaya, ni kitu cha kudhulumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atueleza ya kwamba watu watatu la turaddu da'watuhum, maombi yao hayarudishwi na Mwenyezi Mungu. Mmoja ni da'watul madhlum, uliyemdhulumu ainuke usiku, uliyemdhulumu ainue mikono yake kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu amenidhulumu, alaika bihi ya Rabbi, ya Rabbi inni madhlumun fantasir. Bas uwenga kisha wewe ile kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali atuambia kwamba la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayk wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna, usidhulumu, idha ma kunta muqtadiran, hata ikiwa una uwezo wa kudhulumu, waweza kumdhulumu, hakuwezi, ni maskini, hana uwezo, hata mkapelekana kesini utamshinda tu, atapoteza pesa zake, utamshinda mabavu tu. Kwa hiyo hata kama una uwezo huo, la tadhlimanna fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Hii ni dhulma, uqba yarudi mwisho wake kwenda kwenye nini? Kwenye majuto. Akwambia kwamba tanamu ainaka, wewe walala wapata usingizi mzuri, kumbe ule usingizi umepata kwa sababu za pesa za mtu, ule usingizi umepata kwa sababu ya mali ya mtu, ule usingizi umepata kwa sababu ilikuwa usipate wewe, mwenzako hakulala usiku mzima, afikiria ulivyomfanya wewe, ajiuliza na kujiuliza, mimi nina nini? Kwa nini nisiweze kujitetea? Mimi nina nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ainua Mola mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi inni madhlum, ya Rabbi nimedhulumiwa, sina yoyote kunitetea ya Rabbi. Nikienda kwa serikali sitofaidika, nikienda kwa kiongozi yoyote sitofaidika ya Rabbi, basi wewe ndio fantasir ya Rabbi, wewe ndio nusra yangu, nitetee ya Rabbi. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayk, huwa akikuwapiza usiku mzima. Wa ainu Allahi lam tanam, ujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Na usijione kila ukidhulumu wewe ndio wazidi kufungukiwa, la, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha amsakahu la yuflituhu. Mungu hukupa tu istirsali tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufanyia, kupa muhula tu wewe. Endelea kula za watu, endelea kudhulumu, endelea kula mali ya batil. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum la ta'lamun. Ikhwati fillah, dhulma ni kitu kibaya, tusidhulumiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimaliza katika alhadith alqudsi imekuja Mwenyezi Mungu atuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, inni qad haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, mimi si dhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid wala yadhlimu rabbuka ahada, mimi si dhulumu na nimejalia dhulma bainakum muharraman fala tadhalamu, musidhulumianeni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuepukeni sana janga hili la kudhulumiana. Mzazi usidhulumu mtoto wako, mzazi baba usidhulumu mke wako, kama ni mama nyumbani usidhulumu watoto wako. Ikiwa mtoto anastahiki kusomeshwa, msomeshe. Mtoto wako kumwacha kupotea ni moja katika sampuli za kumdhulumu nani? Mtoto. Kuwata vijana mitaani ni moja katika njia za kunini? Za kudhulumu vijana. Kwa hiyo kila sehemu ambapo kwamba twaona hapa pana kumdhulumu mwenzangu, pana kudhulumu mtoto wangu, pana kudhulumu mke wangu, pana kudhulumu jamii yangu, basi tuepukane sana na dhulma, kwa sababu dhulma ni kitu kibaya katika mujtama. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na dhulma.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na wadhalimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.